Ndiyo, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na haya yanawakuta wanajangwani baada ya kile sintofahamu ya muda mrefu kumuhusu Fiston Kalala Mayele. Hatimaye sasa ni wazi Fiston Mayele ataondoka Dar es Salaam Young Africans kuelekea kutafuta changamoto nyingine, na hivyo Dar es Salaam Young Africans wako kwenye jitihada za kutafuta Mayele mpya. Uongozi wa Yanga umefikia makubaliano ya kumuuza nyota wao wa kimataifa wa DR Congo Fiston Mayele baada ya nyota huyo kuonyesha nia ya kutaka kuondoka, huku mabingwa hao wakisaka mbadala wake wa kusaidiana na Kennedy Musonda. Mayele ambaye alikuwa mfungaji bora ligi kuu akifunga magoli 17 akiwa pia kinara wa kombe la shirikisho barani Afrika CAF CC alifikisha mabao 7. Anatakiwa na timu za Al Qadisiyah ya Saudi Arabia na Pyramids ya huko Misri. Kwa mujibu wa taarifa ambazo gazeti hili limezipata zinadai kuwa uongozi wa Yanga umepokea ofa ya dola 400,000 kutoka kwa moja ya timu hizo, ambayo ni suala la muda tu kumalizana na mchezaji huyo pamoja na uongozi wa timu. Wakati Mayele akikaribia kuondoka Yanga, miamba hiyo ina majina manne mezani ya mshambuliaji ambaye anaweza kuvaa viatu vya mfungaji bora huyo mara mbili wa klabu ikiwemo Maccabi Lipepo wa Al Hilal ya Sudan mwenye mkataba mwaka mmoja na timu yake. Mchezaji kaonyesha nia ya kuondoka na klabu ambazo zinamtaka zimefika mezani baada ya kukaa na Mayele kwa zaidi ya mara tatu. Ametuhakikishia kuwa anataka kuondoka, hivyo uongozi umeridhia hilo, alisema mmoja wa viongozi wa Yanga. Hiyo ni jana. Taarifa hizo zilisema uongozi tayari umeweka ofa mezani juu ya Mayele, hivyo klabu inasubiri uamuzi wao. Kama watarudi watakuwa tayari kuondoka na nyota huyo aliyeipa Yanga mataji 6. Klabu ya Al Qadisiyah ambayo imetajwa kumhitaji Mayele ndiyo ambayo Mtanzania Simon Msuva, nyota wa DRC Walter Bwalya, wanaitumikia. Akizungumzia na taarifa za kutaka kuondoka kwa nyota huyo, rais wa Yanga Hersi Said alisema Mayele ni mchezaji bora na klabu hiyo ina furaha kuona akihusishwa na kutakiwa na klabu nyingine. Hersi alisema hatua hiyo inaonyesha kuwa Yanga ni timu kubwa na ina wachezaji wakubwa ambao wanatazamwa na klabu kubwa duniani. Hivyo suala lake likiwa taarifa hiyo tayari basi itatolewa. Kwa sasa timu inaendelea na maandalizi ya msimu mpya. Kama atakuwa anataka kuondoka, tutaangalia vitu vitatu. Moja, tutataka kumbakiza. Mbili, tutaangalia bei nzuri. Tatu, ni nani atachukua nafasi yake, alisema Hersi Said katika moja ya mahojiano yake hapa jijini Dar es Salaam. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Hii ni Amare Media na karibu sana wakati mwingine.